Mubashara mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako ni njema au wikendi yako ni shwari kabisa. Moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47, ikiwa imegonga saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae, lakini kwa sasa wacha tung'oe nanga, tuandamane hadi tamati. Chama cha mawakili nchini kimetoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini huku ikimwomba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao. Aidha, LSK pia imeonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidi harakati za magenge hayo, ikiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Katika siku za hivi majuzi, taifa limeshuhudia ongezeko la makundi ya wahuni wanaonekana kuhangaisha Wakenya na hata maafisa wa usalama. Polisi sasa wakionekana kushindwa kudhibiti wahuni hao. Ikiwa na silaha butu, magenge haya sasa yanadaiwa kutoa ulinzi kwa viongozi huku yakitishia wapinzani kama ishara ya nguvu yao. Na licha ya kukamatwa kwa mmoja wa wanaodaiwa kuhusishwa na shambulio dhidi ya wanaharakati katika kanisa la All Saints Cathedral Ijumaa mchana, ukweli unabaki gizani kwamba wahuni wanaohusishwa na wimbi linaloongezeka la vurugu zilizopangwa nchini Kenya bado hawajulikani.
Alikuwa ametumwa na mwenye alisoma budget jana.
Mwenye alisoma budget jana ndo amewatuma.
Eh, nasema kama watu ni place tofauti tofauti. Si basi mimi ni join. Si unaona?
Sasa ulijoin tu kwa
Mimi nikajoin nikajua watu ni tofauti tofauti. Hapa ni kama shughuli ya mwanasiasa.
Tukio la Ijumaa katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi likiashiria peupe kuwa magenge ya wahalifu yanazidi kubobea na hata kupata ujasiri wa kufanya uhuni wao bila kujirudi.
Niyo Vivo Y256 muilete. Hiyo Vivo mmechukua hapa na ubozi wenyu, otherwise haendi.
Na kufuatia shambulizi la kanisa la All Saints Cathedral ambalo lilishambuliwa mchana peupe katika tukio lililorekodiwa na kamera za CCTV na kushuhudiwa na wengi, chama cha mawakili nchini LSK imetoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini na kumtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao. Aidha, LSK imewaonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika na magenge hayo, ikiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Hii si mara ya kwanza kwa wahuni kuvamia kanisa. Mnamo Aprili mwaka huu, magenge ya vijana yalivamia kanisa la PCEA Kasarani na kuvunja viti vilivyokuwa vikitumiwa na waumini wakati wa ibada. Visa hivi vikiwaacha wananchi na wasiwasi iwepo taifa la Kenya imebadilika kuwa nchi ya magenge na wahuni. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Zaidi ya watu bilioni 2.1 ulimwenguni hawana uwezo wa kuona, ila visa bilioni 1 vinaweza kudhibitiwa. Na kupitia teknolojia, waathiriwa wameweza kupata ujuzi ya jinsi ya kuishi na hali hiyo bila tashwishi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametangamana na mvumbuzi wa miwani ya kisasa inayosaidia wasio na uwezo wa kuona.
Hii si miwani ya kawaida. Hii ni miwani ya kisasa iliyo na kamera maalum, na kwa kubofya tu miwani hii ina uwezo wa kupiga picha na kubaini ni wapi kuna vizuizi kwa wasio na uwezo wa kuona. Victoria Mwaura mwenye umri wa miaka 24 ndiye bingwa aliyebaini uvumbuzi huu.
What we do at Provision Sight Africa, we build assistive navigation solutions for the irreversibly blind. Our current solution is a pair of smart glasses that works hand in hand with a mobile application, enabling the user to know what is around them, read text around them, and even identify the people who are in their surrounding.
Anatuambia kuwa ubunifu huu ulichangiwa pakubwa na uhalisia aliyopitia maishani.
And this was inspired personally by experiencing the effects of glaucoma in my family. My Grandmother, my grandfather and my grandfather, they all had glaucoma.
Baada ya kupiga picha na kusambaza picha hizo kwa rununu, rununu inageuza picha hizo na kuwa sauti kupitia programu ya simu.
We have different reading modes, so you have the one for general science and the one for dedicated document reading. We also have geolocation navigation that enables you to move as if you're using Google Maps, but still know exactly how you are, exactly where you are in the room.
Kwa ushirikiano na shirika la wasio na uwezo wa kuona nchini, teknolojia hii inapania kuwafikia kliniki mbalimbali za macho nchini.
So for now, our device costs 18,000 shillings with a subscription of 300 that kicks in after a year.
Lakini je, uwezo wa miwani hii hudidimia ikiwa hakuna mtandao?
One thing that we are proud to say about our application is that it works offline. So it enables people who are still in transit to be able to move. But version 2 is now the one that's going to be a standalone device, fully catering for students and even people who don't have smartphones. Yes, the glasses are fitted with a flashlight that enable them to adjust the lighting. So just in case the scene is dark, they are able to capture a brighter picture even when there's darkness.
Teknolojia hii inaashiria umuhimu wa uvumbuzi kwa afya ya macho. Ikumbukwe kuwa zaidi ya watu milioni 1.3 nchini hawana uwezo wa kuona.
We are deliberately integrating eye health into this digital platform to ensure that it's fully embedded within our routine service delivery, hence supporting screening, referrals, patient tracking, and reporting across the healthcare system.
Utafiti wa hivi punde kutoka taasisi ya kimataifa ya kudhibiti ulemavu wa kuona imeashiria kuwa taifa la Kenya limenakili upungufu wa visa vya wasio na uwezo wa kuona kwa asilimia 47 chini ya miaka 30 zilizopita. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameitaka jamii ya magharibi mwa nchi kumchagua Rais William Ruto kwa awamu ya pili ili kupata maendeleo zaidi. Aidha, Rais Ruto amechukua fursa hiyo kuwakemea wapinzani wake kwa kudhihaki serikali yake licha ya kupata maendeleo. Mike Chalo na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chama cha ushirika na mikopo cha Shirikiana kwenye hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto katika chuo kikuu cha Masinde Muliro jijini Kakamega, Waziri Mudavadi alichukua jukwaa hilo kuuza sera za Rais William Ruto kwa jamii ya Magharibi.
Hapa Magharibi, nataka ni rai wenzangu, let us be focused. Wakati Mheshimiwa Rais alichaguliwa, tuliwaambia kwamba this is the route, and I want to repeat here, he is the route. Tuende naye bega kwa bega.
Mudavadi akiambia jamii hiyo kuwa haina budi la kumteua Rais Ruto kutokana na rekodi yake ya maendeleo na jinsi alivyoangazia jamii hiyo tofauti na marais wa awali.
Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea. Sasa jamaa wanatembea hapa, wengine wamekuwa impeached, they don't know what their future is. They are coming to try and tell you that they know where they are taking you. Tuungane na Mheshimiwa Rais because this is where Kenya is going.
Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba kuuza sera zako hapa Western Region ni kazi rahisi sana, kwa sababu ya development agenda yako, na sisi hapa mkoa wa Magharibi tuko nyuma yako bako kwa bako.
Kwa upande wake, Rais William Ruto akiwasuta wapinzani wake kwa tetesi bila ajenda.
Watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele.
Vilevile Rais akianika miradi ya fedha inayozidi kuimarisha maisha ya vijana kibiashara, akitoa mifano ya miradi kama vile Hustler Fund na Uwezo Fund sawa na Shirikiana Sacco aliyoizindua na ambayo imewavutia wakazi zaidi ya 12,000 kutoka eneo la Magharibi licha ya kuzinduliwa mapema mwaka huu.
Shirikiana Sacco is a platform through which ordinary citizens can organize their savings, Access affordable credit, build enterprises, create opportunities.
Mike Chelo, TV47.
Naam, asante sana Mike Chalo. Na hayo yakijiri, muungano wa upinzani umeongeza shinikizo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ukikosoa bajeti mpya ya kitaifa na kile wanachotaja kama kutelekezwa kwa maendeleo ya magharibi. Katika siku ya pili ya ziara yao Kakamega, viongozi wakuu akiwemo Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamesuta viongozi wa eneo hilo walioko serikalini kwa kuweka mbele maslahi binafsi badala ya jamii. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Fidel Baraka.
Ngoma ya upinzani ilirindima kwa siku ya pili eneo la magharibi. Hii leo viongozi wa upinzani wakianza na taarifa kwa wanahabari wakiweka bayana mikataba kati ya Rais William Ruto na viongozi wa eneo hilo wanayosema hayajafikiwa.
Fanya mkataba na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ili watu wa mkoa wa Magharibi wamuunge mkono, na yeye akaahidi yale ambaye atafanya akipata uongozi. Hii mkataba, the coalition agreement between United Democratic Alliance Party and the Amani National Congress on one part and Ford Kenya Party on the other. This agreement that was signed on this day is the greatest deception and conmanship that William Ruto, working with Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, conned and deceived the people of Western Kenya.
Ziara ya muungano wa upinzani katika kaunti ya Kakamega ilitawaliwa na miemko mikali ya kisiasa, huku maelfu ya wafuasi wakijitokeza kuwasikiliza viongozi wao.
Tafadhali tukiwa tu hapa, viongozi wako juu ya
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alichukua nafasi hiyo kuishambulia serikali kwa kile alichodai ni kutenga ukanda wa magharibi kimaendeleo, huku akielekeza dhihaka zake kwa mawaziri pamoja na viongozi wakuu wa eneo hilo.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetangula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao, ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukaza hii mtu atufanyie ile tuliagana.
Naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aligeukia upande wa kiuchumi akikosoa vikali bajeti ya kitaifa ya mwaka wa kifedha wa 2026-2027.
Na tukasema kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama ilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion.
Viongozi wengine akiwemo Eugene Wamalwa na Justin Muturi walisisitiza kuwa upinzani una nia thabiti na ya umoja kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao.
Kenya ilipigania ugatuzi, na hii serikali vile mnaona kupitia pale kwa wabunge wetu wanajifanya wanagombana wanakombanga, zile fedha ambazo zinakuja kwenye counties ziko chache sana. Mimi nilikuwa kule kwenye Council of Governors, wale watu ambao wanalalamika zaidi hata kuliko watu wengine ni wale watu ambao Kenya Kwanza.
Fidel Mbaraka, TV47, kaunti ya Kakamega.
Asante sana Fidel Baraka kwa taarifa hiyo. Waziri wa Ardhi Alice Wahome ametetea bajeti ya taifa iliyosomwa hivi karibuni akisema imetanguliza mahitaji ya wananchi kupitia ufadhili ulioongezwa kwa sekta za elimu na afya.
Wahome alipuuza ukosoaji kutoka kwa viongozi wa upinzani akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akidai kuwa kauli zao zinapotosha umma na zina misukosuko ya kisiasa. Alisema serikali inaendelea kujikita katika maendeleo na utoaji wa huduma, akisisitiza kuwa bajeti hiyo imetenga fedha za kutosha kwa sekta muhimu zikiwemo elimu na afya ili kuweza kuboresha huduma kwa wananchi.
SHA ĩrĩhagwo nĩ thirikari no nakorwo.
Looking at the budget, therefore, for health, one can only congratulate the Cabinet Secretary for Treasury, Cabinet Secretary for Health, under the guidance of His Excellency the President, that we have an improved budget. We want to see that budget making a difference in the way the service will be improved at the county levels and the national level. The proposals from the opposition, led by Honorable Rigathi Gachagua, don't make sense because from their own sweeping statements, which are not anchored in law, which are not even supported by facts, according to them, we have lowered the budget for education. That's not factual. The figures speak for themselves.
Naam, bila shaka taarifa hiyo kuhusiana na Waziri Alice Wahome. Kwa sasa tunaelekea katika mapumziko mafupi. Zimekatika dakika 15 baada ya saa 1 kamili, usiende mbali.
Indulge in the mmm moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
For months, teams have been battling out for the Mozzart Cup 2026, and now the finals are here. A thrilling showdown between Tusker FC and Kenya Police FC. The showdown will be held on Sunday, 14th June 2026 at Kwale Stadium. TV47 will bring you the Mozzart Cup Finals live from Kwale Stadium with live commentary on Radio 47. There will be lots of entertainment from Prince Indah. Don't miss the live action, Sunday, 14th June 2026.
Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haikughost. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu.
Hewa yote. Wet fry, dry fry.
Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork.
Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi.
Indomie, Indomie, Indo, Indo, Indomie, Indomie, Indo, Indo, Indomie, Indomie, Indo, Indo, Indomie, Indomie, Indo, Indomie, Indomie, mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu, mautamu, tamu, mautamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Every journey has a start from the ones we hold close to heart, chasing the dreams we dare to see and opportunities we embrace.
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Wingu la simanzi lilitanda katika maeneo tofauti nchini wakati wa mazishi ya baadhi ya wanafunzi walioangamia katika mkasa wa moto shuleni Utumishi Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Na kama Quinto Wafula anavyoarifu, baadhi yao wamesherehekewa kuwa mashujaa kwa kuangamia walipojaribu kuwaokoa wenzao. Tazama.
Baada ya serikali kuzipea familia za wasomi 15 walioangamia katika mkasa shuleni Utumishi Gilgil Mili hapo jana, baadhi ya familia zimewapumzisha wapendwa wao hivi leo. Wingu la simanzi liliteka eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru katika safari ya mwisho ya Mercy Precious aliyekuwa kiranja katika darasa lao, waombolezaji wakimtunukia sifa kwa ujasiri wake na hata kwa moyo wa kusaidia, kwani anatajwa kuwa mmoja wa wale waliojaribu kuokoa wenzake siku ya mkasa.
Rest peacefully, my angel. You will forever be loved, forever remembered, and forever missed.
She was devoted to God. It gives me hope that one day I'll be the Precious once more.
You realize she was a good leader na alisaidia wenzake katika masomo na mambo mengi sana, hata katika imani.
Kwingineko katika eneo la Ewaso Kedong, kaunti ya Kajiado, jamaa na marafiki walijumuika kumpumzisha msichana aliyetajwa kuwa nyota sio tu kwao bali kwa ulimwengu mzima, Purity Naisula aliyekuwa kidato cha 4.
At Family Chapel Ewaso, she had served in praise and worship, intercessory, and she was among the ministers in junior youth.
You learned the art of prayer, and we counted on you as one of our trusted intercessors in our family and ministry.
Though her presence will be deeply missed, the beautiful legacy of faith, love, and selfless service she leaves behind will forever remain in our hearts.
Familia zote zinashinikiza serikali kuhakikisha kuwa uchunguzi unaharakishwa, huku wakiwarai wanafunzi wengine kukoma kujihusisha katika visa kama hivyo ambavyo wanataja vimewaacha na pengo lisiloweza kujazwa kamwe.
Unasema iko sawa, but if you're forgiven those girls ni sawa. Mimi we know them, washajulikana.
The moment I received this news, I felt as if it is a dream. Seeing a person you know very well, seeing a friend lying there, it is not something simple.
Quinto Wafula, TV47.
Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Viongozi wa kidini pamoja na wale wa serikalini wanazidi kuwanyoshea wazazi kidole cha lawama kwa wimbi la vurugu katika baadhi ya shule ambapo kumeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Viongozi hao wanasema kuwa wazazi ndio wa kulaumiwa zaidi kwa kile wanachodai kuwa ni mkengeuko wa maadili katika jamii. Uli Dennis Jiru na mengi zaidi.
Huku taifa likiwa lingali kujizozoa kutokana na wimbi la vurugu shuleni ambalo limeshuhudia baadhi ya shule kuchomwa moto na hata kusababisha maafa, kidole cha lawama kimewalenga wazazi. Akizungumza wakati wa misa takatifu ya kumwenzi Mtakatifu Josemaria Escriva, mwanzilishi wa shirika la Kikatoliki la Opus Dei, Askofu Mkuu mwandamizi Dominic Kimengich wa Jimbo Kuu la Katoliki la Mombasa alielezea wasiwasi wake kuhusu kile alichokitaja kuwa mkengeuko wa maadili ya kifamilia katika jamii.
We lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Children will go where they are directed. If they see the society going the other direction, they will follow that direction. But if we as a society truly embrace those values and follow those values.
Askofu mkuu alisema kuwa kuporomoka kwa maadili ndani ya familia kumewaacha vijana wengi katika hatari ya kupotoshwa, mambo ambayo anaamini yanazidi kujitokeza katika shule mbalimbali nchini.
We go back to those values which made Kenya what used to be, a country known for peace, known for cohesion, a country which really follows the Those values.
Kauli zake zinajiri wakati chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya, KNUT, kikiwatetea walimu dhidi ya madai ya kuhusika na ongezeko la visa vya vurugu na utovu wa nidhamu shuleni. Akizungumza katika eneo la Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu alisema wazazi wengi wamepuuza wajibu malezini.
Wewe unatengeneza mali, mtoto haumuoni, ati baadaye mtoto atapata hii mali. When you invest for a child, I want to tell you for truth, that child must not enjoy the investment.
Oyuu alibainisha baadhi ya wazazi hawatilii maanani masomo ya watoto wao au kuhudhuria mikutano ya shule, ikisalia jukumu la walimu, mzigo ambao unapaswa kuanza nyumbani.
Watoto wanachoma mashule. Fingers are being pointed at teachers. Walimu, walimu, walimu. Partly, it could be true. But majorly, the parental care for a child is now missing. The political atmosphere in the country is also confusing.
Visa vya ghasia na migomo shuleni, viongozi wa dini na elimu wakiwiana kurejesha nidhamu miongoni mwa wanafunzi kutahitaji juhudi za pamoja, wazazi wakiwa kipaumbele kuelekeza maadili na tabia njema nyumbani. Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo, rais wa muungano wa bodaboda nchini Kelvin Mubadi sasa anataka wanabodaboda kushirikiana kwa karibu na maafisa wa usalama ili kuweza kupunguza visa vya uhalifu. Akizungumza jijini Nairobi, Mubadi aliomba maafisa wa usalama kutowahusisha bodaboda na makundi haramu ya wahuni wanaodaiwa kuhangaisha wakazi wa jiji. Mubadi pia amewataka wanasiasa kufanya mikutano yao kwa amani bila kuhusisha wahuni wanaotumia pikipiki, akisema vitendo hivyo vimekuwa vikiharibu jina la bodaboda ambao ni wafanyabiashara halali wa uchukuzi.
We are so disappointed and concerned regards the action and remarks taken by the Nairobi security team during the escort and arrangement for the Cabinet Secretary for the National Treasury on the occasion of presenting the national budget to Parliament. We strongly condemn the alleged characterization of disciplined, law-abiding and well-organized boda boda riders as goons. Such remarks are unfortunate, discriminatory, and undermines the dignity of thousands of hardworking Kenyan youth who earn their livelihood through the boda boda sector. We want to warn you, young men, if you are asked to go to a rally by whoever politician, go attend that rally, go back home peacefully. But when you will divert from your main agenda of doing what you are supposed to do and start stealing from people and harassing other Kenyans, we will form up, we will deal with you in partnership with the security agencies.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba chuo cha MKU pamoja na washirika wengine kimeandaa hafla ya kutoa huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa eneo la Jomvu katika kaunti ya Mombasa. Chuo hicho vilevile kimetumia fursa hiyo kuhamasisha jamii ya pwani kuhusu haja ya kutunza afya ya meno yao, ikizingatiwa kuwa vyakula vingi vyenye sukari vyahusishwa na utamaduni. Wakazi waliojitokeza walishukuru maandalizi ya hafla hii, wakieleza mzigo mkubwa wa kimatibabu wanapoutia ikiwa ni pamoja na kukosa dawa katika hospitali licha ya kuwa wamejiandikisha kwa SHA. Waandalizi pamoja na viongozi wamerai jamii kujitokeza na kupokea huduma za afya ikiwa ni pamoja na kupimwa, huku wakitoa hakikisho la huduma za afya kuboreshwa hata zaidi.
This time we are in Mombasa, we want to move to all the areas that we need to bring their health issues out with the collaborations with the local leaders and the county.
Wale ambao labda hajapima sukari, hajapima pressure, aweze kupimwa hapa na angaliwe kama anayo ama hana, na kama hana aweze kupata ushauri, na kama anayo basi aweze kupewa dawa na aanze matibabu, kwa sababu zote hizi ukipata matibabu mapema unaweza kudhibiti haya magonjwa.
From MKU, which is in Thika, And now we are able to be doctors and health professionals that understand a lot of Kenya, not just the central part that we train in.
We are also giving our students a chance of having to experience the community outreach programs and also give them back to the community by teaching them how to prevent oral diseases.
Tumeona ni mazuri, tumehudumiwa vizuri. Tunashukuru kwa ajili ya matibabu ambayo tumepewa, na tunaomba Mungu apate kuwabariki na pia wazidi kuendelea kutuhudumia.
Sasa hiyo 3,000 ilikuwa takana ambiwa ni ile ya mshipa ile ya moyo, sijapata hata kutumia hata moja. Ndio niliposikia hapa ndio nikaona nije, nione naweza pata hizo dawa nikasaidikie labda hizo za mshipa ile ya ndani ya moyo.
TV47 Michezo inaletwa kwako na Mozzart.
Wewe umeona rika yako hapa nipatie ball. Bola iko ikuje kwako, ilikuwa iende kwa wale. Kwale Stadium. Na si iende kwa wale.
Mozzart Bet Cup Final 2026, tukutane Kwale Stadium.
Bila kupoteza wakati tupatane Kwale Stadium. Usicheze chini.
Mozzart Bet Cup Finale.
Na tukiingia michezoni kwamba mamia ya mashabiki wa timu ya taifa ya Uholanzi wamekita kambi katika nchi ya Marekani huku wakiwa na imani nchi yao itatamba zaidi kwenye mashindano ya kombe la dunia ambayo yanaendelea nchini Marekani, Canada na Mexico. Uholanzi itafungua ukurasa wa mechi hizi ifikapo kesho dhidi ya Japan. Mashindano haya ya kombe la dunia imevutia mashabiki wengi wa soka kutoka dunia nzima, huku mastaa mbalimbali wakilenga kutoa taji hili. Mabingwa watetezi wa kombe la dunia kwa sasa ni Argentina ambao walishinda mwaka 2022 kwa kuwapiku Ufaransa kwenye fainali.
Players Gakpo. Cody Gakpo is coming also inside with his right foot, but he can on the left he can like a bird on the left side, and then he can give an assist. Dus he can all round them. That's why he's my favorite player. But we have a lot of favorite players. In the defending, we have good players. Dumfries, Van der Ven, Van Dijk. Dus we have a chance and we hope it.
I think we have a good chance. Not if you take the two games before, but forget that, we have a good chance.
That we make a party for all what we do in the street. And this, you see it is many, many, many much. And tonight is the party for the boys. They're building the street. And the chance for the Dutch team. I think the beginning so slowly, slowly start. But I think that farther in the game, in the play, then we let's see who we are. And I think Netherlands, the last four.
Ambayo kila siku huanza kwa mapambano. Vita vingine utashinda kwa kujituma. Ukizidi kujituma, zingatia pia opponent. Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.
Did you know you deserve to earn royalties every time your artistic work is played or communicated to the public? Join Pavrisk, the duly authorized CMO mandated to collect and distribute royalties. To register and update your works, visit our website on www.pavrisk.or.ke. For assistance, call us or WhatsApp on 0781 721 721 or 0732 721 721 or visit www.pavrisk.or.ke. Pavrisk, revitalizing royalty management.
Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV.
Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026.
Na kwingineko ni kwamba Morocco itachuana na Brazil mapema kesho katika mechi yao ya ufunguzi ya kombe la dunia itakayosakatwa uwanjani MetLife Marekani. Mechi hiyo itajiri saa chache baada ya kukamilika kwa pambano la saa 4 usiku kati ya timu ya taifa na Uswizi na Qatar uwanjani San Francisco. Qatar watakuwa na kibarua cha kudhihirisha ubabe wao katika makala haya ya kombe la dunia baada ya kuandikisha matokeo mabaya katika makala walioandaa miaka 4 iliyopita.
To have some fans from your country. I love your country. I've been there already. So I'm happy that you guys know me. So thank you so much. And I'm happy that people from different countries can follow me and follow Morocco, because that means that we are growing up and doing good things. And if I prefer playing against Neymar or no Neymar, I like to play with the best. So Neymar is one of the best. I prefer to play against him. We know that maybe it's the last World Cup for him, so I prefer that he be in the pitch to play against him because I know him and I like to play, like I said, against the best.
Na tukiachana na hayo, Kenya Police watamenyana na Tusker hapo kesho kwenye fainali ya kombe la Mozzart Bet ugani Kwale. Kocha wa Kenya Police Nicholas Muyoti ana matumaini kuwa atatua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo baada ya kuiongoza Nairobi United kushinda kombe hilo mwaka jana. Kocha wa Tusker Julian Mate ametoa onyo kwa Police. Hayo yakijiri, Bandari watamenyana na KCB kutafuta nafasi ya tatu.
Again, tumekuwa also tuna practice penalties since even before games za Bandari, because tunajua kuanzia quarter finals kuna kitu kama hiyo. So but at the end of the day we want to execute the game before penalties, but ikifika penalties pia tuko ready, but at the end of the day nadhani itakuwa poa tukimaliza game in the 90 minutes.
God for this opportunity again with Kenya Police. It was a good experience for us last season, and I'm happy it is happening again, basically with another team. So far so good. I think my players have done so well in the league and also in the cup. Not really in the league what we would have wanted, but we thank God for the position 3 that we got.
We prepare as we have to prepare. If we win and play CAF, we have to prepare that way. It means internship, video session and training session in the morning, and also individual meeting with players and involvement of the board, because this game involves of the club. So yeah, I'm very happy of the mindset. The level of concentration is top from the players and all the coaching staff. Everybody is involved and happy to play that final. So the mindset is top.
TV47 Michezo inaletwa kwako na Mozzart.
Wewe, umeona rika yako hapa nipatie ball. Bola iko ikuje kwako, ilikuwa iende kwa wale. Kwale Stadium. Na si iende kwa wale.
Mozzart Bet Cup Final 2026, tukutane Kwale Stadium.
Bila kupoteza wakati tupatane Kwale Stadium.
Mozzart Bet Cup Finale.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka mechi hiyo itakuwa inapeperushwa hapa kesho ndani ya TV47. Kwa hivyo usikose. Kwa sasa tutakuwa tunachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ikiwemo mjadala ambao utakuwa nao usiku wa leo kuhusiana na siku ya mtoto wa Kiafrika, siku ambayo huadhimishwa tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2026. Kumbuka itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa hivyo wageni wameshafika hapa studioni. Nitakuwa naye Jesse Mugambi ambaye ni afisa mtendaji Fit for Future Kenya na pia ni balozi wa mafunzo ya afya ya uzazi, na upande wa pili nitakuwa naye Rose Mweni ambaye ni naibu mwenyekiti na pia ni wakili wa watoto UON chapter. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa narejea na mengi zaidi.